How are you? Uko hoi?
Oi.
Choose.
Well, as you know, kuna video sasa hivi ambayo imekuwa ikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, of course, ikimuonyesha Mama Dangote, mamake na Diamond Platnumz, akitupa chupa hiyo ya maji ambayo ilikuwa ina lebo ya kampuni fulani hivi ambaye alikuwa anakunywa. So baada ya Diamond kurudi nyumbani, akawa anamsalimia mamake. So mamake alivyoona Diamond anaingia huku mtu anampiga picha and all that, ikabidi aitupe ile chupa. So imezua mgumzo kidogo katika mitandao ya kijamii, wengine wakijiuliza imekuwaje, like Mama Dangote kwa brand gani? Yeye ni mama tu wa Diamond, at least Diamond wangefanya hivyo and something like that. Sijui unanielewa. So huyu hapa ni Mama Dangote, of course, anafunguka kuhusiana na yeye kutupa ile chupa.
Kakopo kanini?
Watu wanaambia kakopo ka uchawi kanini.
Kakopo kamaji.
Sasa mimi sio kawaida yangu nikinywa maji natoaga lebo. Kokote ninapokaa mimi natoa. Kitu chochote nikinywa lazima nikitoe lebo yake.
Na ile kufi
Sasa pale nilikuwa mwenyewe nyumbani, nimetoka site, nimekaa naangalia zangu movie. Tamthilia sijui hizi za nini.
Ndio.
Sasa naona watu wamenivamia. Sasa ni wamenivamia, naona na kamera. Si ndio nikaiwahi kuitoa ile chupa kuitupa isionekane lebo.
Lengo la kutoa ilikuwa ni kuficha lebo ile brand isije kuonekana.
Ehe. Sasa mimi nitawekaje kwa sababu mwanangu hayupo pale kwa nani, hajapewa mkataba. Sasa mimi ndo maana huwa
Na hii mama na hii Mama Dangote unaifanya mara kwa mara ama imetokea tu jana baada ya clip kusambaa kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi maisha yangu niangalie, nikiwa na kula na kunywa, kama nina soda lazima ni ya kunywa Pepsi, kama ninakunywa maji ya kawaida lazima nichune karatasi. Ndo maisha yangu, kwa sababu sitaki kuweka promo kitu ambao mwanangu hajaingia mikataba. Ndo maisha yangu, nishazoea. Hata nikienda wapi kokote, nikinywa maji lazima nitoe karatasi. Wewe fuatilia picha zangu kama unaziona, kama ile picha nishika maji ujue haina karatasi. Ndo nilivyozoea.
Ah, okay. Maana maswali yalikuwa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye peji za Wambea walikuwa wanajiuliza swali, imekuwaje Mama Dangote imekuwaje Mama Dangote atoe kwa haraka?
Wambea, Wambea wanasemaje jamani?
Wanasema hayo ambayo nimekuuliza, kwa nini Mama Dangote, Mama Simba la Masimba?
Nishazoea. Siwezi kuipa promo kama mwanangu hajaingia mkataba.
Basi
Angeingia nao mkataba lazima tutaupa promo. Unajua tena unazingatia maokoto.
muhimu sana kabisa, zingatia maokoto. Kumbe Mama Dangote naye anazingatiaga maokoto.
Jamani. Bwana nyie ni wambea.
So hayo ndio alikuwa majibu ya Mama Dangote kwamba hawezi kutoa promo for a thing ambayo mtoto wake yeye hajalipa, Diamond. So kwenye chupa, let's say kama kampuni, let's say kama ya Pepsi, of course unafahamu Diamond ni ambassador wao, so anaweza akanywa hivyo hivyo. So makampuni mengine hatoi kwa sababu mtoto wake anakuwa hajalipwa, kuwafanyia promo. So huyu hapa pia ni mpiga picha by the way ambaye aliingia pale ndani at the time Diamond alivyokuwa anaingia, alivyokuwa anamshoot Mama Dangote. So haya hapa ni majibu pia mpiga picha baada ya kuona ile reaction ya Mama Dangote kukimbia na I mean kuificha ile chupa.
Tukaenda Nairobi tuka connect flight pale, tukaja Tanzania, tukafika kama saa ngapi? Saa 9 hivi usiku, tukavizia vizia muda na private jet, tukaingia Songea. Songea tukamaliza show pale mida kama saa 12, tukachukua tena private jet tukaruka hivi tukaja Dar hapa ndo tukafika pale sasa unavyoona pale ndo tukawa tumetoka sehemu kula, tukachana chakula nini nini, tukaja pale. Simba alikuwa amechoka sana yani amechoka sana kwa sababu wewe mwenyewe unarudi tulivyokuelezea mwenyewe tu ukisikiza hapo unachoka. Kwa hiyo tulipofika pale ndani mama alikuwa hajui chochote kwamba amefika au vipi vipi. Sasa ile chupa ilikopo ipo kwa pembeni, yeye alikuwa anakunywa maji. Kwa hiyo hakutaka kabisa kwamba mwanae labda atangaze maji. Unajua chupa ikishaonekana na kwa tunapo ndo tayari tangazo hiyo. Kwa hiyo ndo akaichukua haraka haraka akaitupa chini. Tuelewa hapo.
Yeah.
Ya ndo process ilikuwa hivyo. Issue ni kwamba mama amelinda brand ya mwanae, yani kwamba hakutaka kuleta uzembe kabisa kwenye mambo
Mambo ya maokoto, alizingatia maokoto.
ya maokoto.
Muhimu.
Well, so na hayo pia ndio yalikuwa ni majibu ya mpiga picha wa Diamond Platnumz, akisema kwamba ile clip so ilikuwa kama clip ya kutengenezwa kama watu wengi ambao wamekuwa wakifikiria katika mitandao ya kijamii. So ilitokea vile, na most of the time Mama Dangote anakuwa anafanya vile kwa ajili ya kulinda brand ya Diamond Platnumz brand ya mtoto wake. So hebu niambie chochote sehemu ya comment, ushawahi kufanya kitu gani kwa lindi jili? Ushawahi kufanya kitu gani kwa ajili ya kulinda let's say brand ya mzazi wako au brand yako mwenyewe au brand ya mtoto wako and something like that. Hebu niambie hapo sehemu ya comment. I go by the name of Zakwisha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending.
Shikamoo.
Ah, sawa.
Karibu. Uko hoi?
Oi.
Chuzi.
Mambo.
Fine.
Safari. Happy.
Ah? Mama.